Misri watachoropoka au ndo shughuli imeishia hapa kama Wilson Oruma?
Tuseme kwamba shule yetu inaendelea.
Maisha ya mpira ni yani maisha ya mpira ni ajabu. Maisha ya mpira yana matokeo ya kikatili. Lakini kwenye maisha, kwenye uhalisia, ukikaa mwenyewe ukiangalia unaweza kusema kama mechi imeisha, lakini mpira una matokeo ya ajabu ya kikatili.
Ya ajabu, ya kikatili.
Kwa hiyo sisi hatujakata tamaa. Miaka 100 hatujakata tamaa. Kwa hiyo hapa sisi cha msingi kocha atakao Robertinho aenda kajilipue. Kama hujapata matokeo kama 2-2, kinachofuata kule hamna unachokilinda. Yaani unaenda kule hamna unachokilinda kwamba labda umetoka na goli moja, mechi maana kwamba inaanza upya. Maana yake sasa kule ni kujilipua yeye atafute goli. Wao hata sare si wanapita, wewe si nusu magoli. Kwa hiyo sasa kajilipue kutafuta magoli. Kwa hiyo kule ni kukimbizana mwanzo mwisho.
Sasa lolote linawezekana.
Yeah.
Kule lolote linawezekana. Simba anaweza akasuluhu 1-1, 2-2 zikapigwa penalti. Umeona bwana, akashinda 1-0 kule Simba, Simba akafuzu. Yote yanawezekana kwa sababu ni mpira dakika 90, wote ni wanaume wale wanaenda kucheza.
Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia bwana pale Simba angempata mchezaji fulani kutoka Yanga leo mechi ingeisha. Wewe unaamini kuna mchezaji wa Yanga angekuwa leo mngeshinda?
Nani huyo anasema hivyo? Na huyo akili yake mbovu, akamchukua babake akacheze.
Pacome anatajwa.
Mimi sipo.
Sasa mnamtaka nani? Mbona hawa kila mchezaji?
Eh bwana, man of the match kwa leo nani hapa?
Simba au katika timu.
Simba, tunazungumza Simba leo.
Shemaloni. Fondo. Mimi nasema Shemaloni mimi sinamkubali Nondo chuma.
Kwa maono yetu sisi.
Shemeji leo nani kawasha kwa upande wa Simba leo pamoja kama na kuna sare?
Inonga.
Sana, na nilichotegemea ni kile kile ambacho kuja kutokea. Sikutegemea kwanza, mwanzoni Simba alikuwa na nidhamu ya kujilinda sana, ambayo ilipelekea hata ile ability yao ambayo wanao kiasi cha kwenda mbele kushambulia na nini ilikuwa kidogo imepoa. Lakini after baada ya concede goli lao la kwanza, unaona kidogo kama Simba alibadilika hivi na kuanza kuharakisha maamuzi yao mpaka kwenda mbele, ikapelekea kipindi cha pili muda kupata goli, wakapata goli la pili. Lakini loss of concentration baada ya ku concede goli la kupata goli la pili wao ndio iliyopelekea kufungwa goli la kuchomoa kwa Al Ahly. Kiukweli ilikuwa ni goli, naweza kusema, siwezi kusema la kizembe, lakini hatukustahili concede goli la aina ile, lakini ni part ya mchezo. Lakini both of teams zimecheza fresh kabisa na kongole kwa timu zote mbili.
Ya, wakati unawapa kongole kwa timu zote mbili, lakini pia tuzungumze namna ambavyo mwishoni mwishoni tumeona baada ya Kibu Denis kutoka ni kama kuna sehemu mlizidiwa. Pengine mashabiki labda kuna sehemu mlijisikia vibaya moyoni baada ya Kibu kutoka mkazidiwa.
Ni feelings za mashabiki kwa sababu anapoingia mchezaji ambaye ni wa timu yenu, lakini ana provide tofauti na kitu ambacho aliyetoka, yani ana provide chini ya yule ambaye ametoka, lazima mashabiki tu react. Sawa? Kibu Denis wote tunafahamu ni upambanaji wake uwanjani, amepambana vizuri mpaka amefunga goli. Kitendo cha yeye kutoka, huwezi kumlaumu kocha, inawezekana labda aliumia au whatever. Sawa? Lakini kitendo cha Onana kuingia uwanjani na kucheza chini ya kiwango ambacho wengi wengi wanategemea, na hata Onana aliposajiliwa maneno alikuwa mengi sana, na hakusajiliwa kwa bahati mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini anabidi a pop up his game kwa sababu kwa namna anavyo perform kwa siku za karibuni anavunja watu moyo. Inabidi achangamke uwanjani, awe na maamuzi haraka haraka, ana vitu vingi sana mguuni, basi aongeze speed na kupanda upambanaji uwanjani ili ufanye kuprovide vizuri. Lakini akiendelea hivi, na unajua mashabiki wetu ya kibongo hapa wanaweza wakamkataa soon tu, sawa. Lakini ni mchezaji mzuri, lakini arudi kwenye kwa nini alisajiliwa Simba, awaze kocha kwanza, kwa nini alisajiliwa Simba. Baada ya hapo afu atajua nini umuhimu wa mashabiki wa Simba wanaposhangilia, watu almost 60,000 wameingia uwanjani, lakini unapokuja mchezaji lakini una provide chini ya expectations zao, inakata kimtindo.
Inonga amekuwa ni mchezaji ambaye ametoka majeruhi akaja kuanza mchezo wa leo. Performance yake namna ambavyo nimeona kule mkimpigia shangwe nyingi sana mashabiki wa Simba Sports Club. Pengine ni kiasi gani ambavyo aliwavutia, lakini pia ni kipi ambacho umekiona kwa Inonga siku ya leo kwa namna ambavyo amezuia magoli mengi?
Inonga ni mchezaji mzuri na wote tunafahamu, na alichokifanya ni kile kile ambacho anakifanya kila siku. Lakini sidhani kama ukisema tumpongeze Inonga sana italeta maana, lakini kitu kizuri zaidi ningesema labda ungempongeza sana Che Malone kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuwa bora, sio tu vile alivyokuja. Yaani tangu game ya Mtibwa tunakumbuka, na kila siku game zinavyozidi kwenda unaona kabisa anakuwa ni mchezaji bora. Partnership yake na Inonga nafikiri ni nzuri sana. Kitu ambacho Simba kinatuangusha tu ni ability ya mabeki wa pembeni wale Kapombe pamoja na Zimbwe kuzuia. Hiyo ndio hata ukiangalia ile goli la pili tumefungwa ni mpira ambao ulifliki nyuma, lakini mabeki walikuwa pembeni kwa ajili ya kuzuia, wakashinda kumaliza mpira. So Yeah, yani cha msingi ni kurudi kwenye game ya kila mchezaji ambaye ana yani uwezo wake wa kila mtu. Sawa, afanye kile kitu ambacho anastahili kufanya.
Ya, wakati tunaingia kwenye mchezo wa Simba Sports Club wa leo na National Al Ahly, kila mmoja alikuwa kuna mtu anatamba naye. Wakati huku Al Ahly wao walikuwa wanatamba na wachezaji wao, lakini Simba Sports Club jina ambalo lilikuwa linaimbwa sana lilikuwa ni la Luis Jose Miquissone, kwamba leo anakwenda labda pengine kuonyesha Al Ahly kile kitu ambacho walimtoa kule, kwamba anaenda kuonyesha kila kitu ambacho wana Simba siku zote mnamtegemea. Pengine kile ambacho mlimtegemea Luis Miquissone mmekiona pale uwanjani?
Hapana, hapana, bado hatujakiona kwa sababu wewe unafikiri hata unamjua Miquissone, eh? Unajua uwezo wake? Sio huyu bado. Naweza nikasema hivyo, ni bado hajarudi kwenye uwezo wake. Lakini bila hivyo tujue tu kwamba amekaa muda mrefu sana. Alikaa almost miezi 6 hadi 8 hajacheza mechi yote ya kimashindano. Ndio amerudi hivi. So tumsubirie, tumpe time kwa sababu naamini bado ana uwezo na hata vile vile kwa kidogo alichocheza, lakini unaona kwa kitu anajaribu kufanya, lakini bado ile efficiency yake ndio imepungua. That's it.
Ya, sawa. Sasa baada sasa ya mchezo umemalizika na matokeo ndo kama tumeyaona kwa namna ambavyo mnyama alivyo mkali, lakini pia National Al Ahly alivyo mkali, mnakwenda tena nchini Misri kupiga mchezo wa pili. Mnaona Simba kama mashabiki mkichomoka, ama ndo mioyo yenu tayari imekata tamaa na hapa ndo mwisho?
Hapana, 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 hapana. Bado game ni mpya kwa sababu tumeona Simba alichokifanya alivyoenda Morocco na dhidi ya Wydad Casablanca, na bado ni game ni mpya. Yaani usije kukata tamaa kwa sababu Simba ameconcede goli mbili hapa. Hata Simba anaweza kuscore goli mbili kule. Sawa? Yaani cha msingi ni nidhamu na kujitoa. Kila mchezaji afanye kitu anachostahili kufanyika uwanjani. Kimbia uwanjani, kaba, pasia, funga. Kaba, pasia, funga. Iko tu basi.
Sawa bwana, kwa kumalizia kabisa, Gianni Infantino leo anahitaji nguvu moja. Mlijisikiaje mashabiki?
Mpaka rais wa FIFA. Rais wa FIFA ni mtu mwenye mpira wake duniani, sawa? Anasema Simba nguvu moja, uwanja unaitikia. Tumeshaondoka hiyo mzee, haturudi tena. Tumeshaondoka.
Ala, sita kushukuru sana.
Poa poa.
Kwanza nawapongeza sana Simba, alafu pia yani nashukuru sana kwanza wametupa raha. Tumeenjoy, tumejisikia raha. Yani comment yangu mimi naweza nikasema kwamba waongeze tu bidii, wako vizuri, yani wako vizuri sana, ila Robertinho mimi binafsi sijaumia, ila Robertinho kwenye sabu kidogo jamani, asituangushe. Kibu tulikuwa bado tunamhitaji ndani na alikuwa anapeleka moto, yani anapeleka moto ule wenyewe ambao tulikuwa tunautaka. Yani asingemtoa pale, yani Onana bado miguu miteke, angetuachia Kibu pale, wale wanataka tuwakande. Maoni yangu ndo hayo. Sina.
Nadhani shemeji kamaliza bwana maoni yake. Wewe maoni umeyakwepa kwepa, lakini yeye kasema ukweli, sio mnyonge na sio
Kwanza nawapongeza sana Simba, alafu pia yani nashukuru sana kwanza wametupa raha. Tumeenjoy, tumejisikia raha. Yani comment yangu mimi naweza nikasema kwamba waongeze tu bidii, wako vizuri, yani wako vizuri sana, ila Robertinho mimi binafsi sijaumia, ila Robertinho kwenye sabu kidogo jamani, asituangushe.